Mimi ndo naitwaga JACKDOZ, mtangazaji wa Midoshi TV. Yeah, ninayo maswali ya kukuulizaga japo kidogo, ila naona upo nje ya mudi. Sema kuna mengi mtaani yanavuma, mengi si utani, ila udhibitisho nataka kupata kwako wewe.
Kama
Na vipi kuhusu wako Mamilo
kafanyeje?
aliyesafiri kwenda mbalio? Tunasikia amempata mume mwenzio. Oh, unajibuje kuhusu na hilo?
Mjomba, mjomba, kweli leo naamini maneno wa kale kuwa barua ya moyo husoma juu ya pande la uso. Maana kweli moyo wangu wanena kiroho. Kwikwi yaja sijui nini nikupe, maana kumwashia taa kipofu ni kuharibu mafuta. Mjomba, hii ndiyo dunia ya walimwengu. Baada ya kufanikiwa, watu hukosa ungwana na kusahau waliowasaidia na kuwafadhili. Hacha nimalizie kusema kuwa kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kusonga ugali. Yote na yote, lazima maisha yaendelee.
Ah, najua mengi mmefanya, huku mengine yanachanganya. Kati yenu wawili nani mwenye kosa? Naomba uniambie. 'Cause niliongea naye mimi, anadai toka lini ushawahi kumuweka akilini na kumthamini, hata simu kumjulia hali ulifanya makusudi. Anasema na yeye ana mwili, roho na akili. Oh.
Achimba, mara nyingine si vema kujiweka wa kwanza kufanya jambo usilolijua zaidi. Na siku zote hadithi ina ncha saba, hivyo wahitaji maarifa makubwa kufumbua fumbo lililofumbwa na mipango aliyopanga mwingine. Na atendacho mtu ni kila alichodhamiria kufanya, wala si kwa bahati mbaya. Siku zote asiye na upendo wa dhati kwako hawezi kukutimizia haja zako zaidi ya kukutesa na kukuonea. Hivyo nikikumbuka ahadi lukuki na wanangu, moyo wapata michirizi. Siku zote aliye na nguvu ula, dhaifu ulipo. Hivyo mtu mvivu ashindwapo kufanya jambo utafuta visingizio. Hacha nimalizie kusema kuwa kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kusonga ugali. Yote na yote, lazima maisha yaendelee.
Hakika anko ni kidume, sio siri nimekuelewa. Angekuwepo mimi kwa presha ningetoweka dunia. Wanawake kwa wanaume, ili swali imekuwa kasumba. Yatupaswa tuwe waaminifu na shukuru kwa mda wako.
Midoshi.